Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Ni kuombe tu gusa maneno hayo mekundu ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye uhakika ni Swahili Media. Licha ya klabu ya Simba kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kunyakua ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup, haujawafanya msimu huu wasimame kwenye upande wa usajili. Licha ya mpaka sasa klabu ya Simba haijatangaza wachezaji ambao wameachana nao, lakini masuala ya usajili wamekuwa wanayafanya kimya kimya. Mpaka sasa hivi klabu ya Simba imefanya sajili za beki David Kameta kutoka Lipuli, imefanya sajili ya Ibrahim Ame kutoka klabu ya Coastal Union ya huko mkoani Tanga, lakini pia hivi siku ngapi hizi ilimsajili Bernard Morrison. Lakini pia usajili wa Bernard Morrison ambao ndio usajili wa kwanza ambao waliweza kuutangaza kwenye ukurasa wake, kwenye ukurasa wao wa kijamii Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Sasa sajili hiyo ikawa na maneno kwa upande wa Yanga kwamba Yanga walisema kwamba wana mkataba na mchezaji huyo. Swala hilo mpaka sasa hivi lipo TFF na hawajatoa ufafanuzi. Lakini baadhi ya matukio haya ambayo yanatokea kwa upande wa Simba hawajawafanya wasimame kwenye upande wa usajili, ambapo mpaka sasa hivi wamemalizana na chuma kingine kutoka huko nchini Kenya. Unaambiwa hiki ni chuma kweli kweli, ni kisiki, hakipitiki, kazi yake ni kuchafua tu. Huyu unaambiwa kwamba hakuna beki ambaye atafanana naye kwa kiwango chake bora alichonacho kwa hapa Tanzania. Beki kisiki wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Joash Onyango amekubali kujiunga na mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba. Nahodha huyo msaidizi wa klabu ya Gor Mahia ameamua kuachana na klabu hiyo baada ya mkataba wake kumalizika na Simba kuonyesha nia kubwa ya kuhitaji huduma yake. Beki huyo mwenye umri wa miaka 27 anaripotiwa kuwa njiani kwenda kuwasili nchini Tanzania kukamilisha uhamisho wake wa kuitumikia klabu ya Simba. Bwana Onyango alijiunga na vijana wa Western Stima msimu wa 2017 akawa amefanya kazi pale na kuwasaidia kushinda mataji mfululizo ya KPL. Alikuwa sehemu ya timu iliyofuzu robo finali ya kombe la shirikisho CAF katika msimu wa 2018 2019. Wakati huo yuko ndani ya Gor Mahia. Lakini pia tunakumbuka kwamba mchezaji huyu alisajiliwa na Gor Mahia kwa kipindi hicho akiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Licha ya mchezaji huyu, jambo ambalo linazungumzwa ni mwili wake kuwa mkubwa hivi, lakini watu wanashangaa sana kusema jamaa ana umri wa miaka 27. Joash Onyango tumeweza kumuona kwenye kombe la Afrika kwenye mataifa ambalo lilifanyika kule nchini Misri, aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, hivyo ni beki ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Hivyo Simba inakwenda moja kwa moja kulamba dume moja ya mabeki ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu kwa Afrika Mashariki. Bwana Joash Onyango amezaliwa tarehe 31 Januari 1993 na umri wake ni miaka 27, ambapo amezaliwa huko nchini Kenya na nafasi anacheza ndo huyo beki wa kati, beki kisiki huyu. Sasa mwaka 2015 mpaka 2016 akajiunga na Western Stima, ambapo 2017 akajiunga na Gor Mahia. Joash Abongo Onyango, na mchezaji huyu huko nchini Kenya vyombo vyote vya habari vimetangaza kwamba mchezaji huyo tayari amesha saini mkataba na klabu ya Simba. Hivyo kinachosubiriwa ni Simba wao Kumtambulisha beki huyu kisiki. Lakini kwa upande wa Gor Mahia wamesema kwamba mchezaji huyu wameshaachana naye na mchezaji huyu ameomba kuja Tanzania na timu ambayo tayari ameshazungumza nayo ni Simba. Hivyo dili lake na Simba limefika tamati, ya maana kwamba Joash Abong'o Onyango msimu ujao atakuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Je, unafikiri beki huyu atakwenda kuwasaidia wana Simba? Unaweza ukatoa maoni yako hapo chini na mimi nikayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Karibu Joash Abong'o Onyango.